MBunge mteule wa Garissa Aden Duale hii leo amesuta muungano wa upinzani akisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta bado ni rais na ana mamlaka ya kuagiza bunge lifunguliwe. Muungano wa NASA umesema kwamba wabunge wake huenda wasile kiapo siku ya Alhamisi, wakisema kwamba rais hakufanya vizuri kuagiza bunge lifunguliwe ilhali kesi ya kupinga kuchaguliwa kwake iko katika mahakama ya juu. Enock Sikolia anatueleza kuhusu malumbano hayo.
Bunge la 12 limeratibiwa kufunguliwa rasmi Alhamisi ijayo wakati wabunge wateule watakapoapishwa. Lakini wanachama wa upinzani wanapania kususia sherehe hiyo hadi kesi ya Raila Odinga inayopinga kuchaguliwa tena kwa Rais Uhuru Kenyatta katika mahakama ya juu isikizwe na kuamuliwa.
We have no doubt in our minds that the reason the president has called parliament on the 31st is to downplay the weight of the petition challenging his re-election.
The presidential petition in the Supreme Court has no association whatsoever with the operations and functions of Parliament. So Parliament is not in the Supreme Court. Members of Parliament elect in both houses are not in the Supreme Court. They are not party to the case before the Supreme Court.
Muungano wa NASA unashikilia kwamba ingawa ana mamlaka kikatiba ya kuagiza bunge lifunguliwe, uamuzi wa Rais Kenyatta haukuzingatia kesi iliyoko mahakamani.
The president had all the chance to wait until the challenge to his election is determined by the Supreme Court before summoning parliament.
Lakini akizungumza na wanahabari, Duale alisisitiza kwamba NASA haisemi ukweli wa mambo na Rais Kenyatta alitekeleza wajibu wake.
Until Article 142(1) is achieved and a new president is declared, there is a president in place and he will exercise all the authority that has been given to him.
Wabunge wateule wataapishwa Alhamisi wiki ijayo, lakini hata kabla ya siku hiyo kutimia, malumbano yameibuka baina ya chama cha Jubilee na muungano wa NASA.
And MPs and senators that stay away from the swearing-in ceremony do so at their own peril. It's their business. The speaker will be elected, members will be sworn in because the constitutional provisions and procedure has been followed.
Kulingana na Duale, kuapishwa kwa wabunge ni muhimu hasa iwapo Odinga ataibuka mshindi mahakamani. Enock Sikolia, NTV, katika kaunti ya Nairobi.